Na mtazamaji wa Mpenja TV, miongoni mwa kauli ama maneno ambayo huwa yanatembea sana ama clips zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ukiinama ukiinuka imo. Hiyo inatoka kwa Mashaka Kapingo maarufu Mzee wa Utopolo, shabiki na mpenzi mkubwa kweli kweli wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Na mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Nitazungumza naye mawili matatu baada ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Kituo kinachofuata ni Mbeya Kwanza, lakini siku za karibuni hapa tu mnyama Simba alitinga kwenda nusu fainali. Tutajadiliana masuala mawili matatu hapa na mwamba huyu ili tuweze kuona vipi mwananchi ni bingwa. Yeye anaongea kama shabiki wa mabingwa wa msimu mpya ama anazungumziaje? Tutazungumza naye walau mawili matatu hapa, bwana Mashaka Kapingo, mzee wa Utopolo. Mzee wa Uto.
Oya oya oya.
Niaje Kapingo?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Naona leo umekuja kwetu huku ndugu yangu. Huku kwetu huku bana, unajua uwanja wa ndege na majoe, pua na mdomo tu hapa. Na ndio maana niliposikia kikosi kinateremka uwanjani nikaona ala, kwa nini nikae nyuma nyuma bwana? Kama unavyojua kauli yetu kwamba inatakiwa wewe daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo na mimi nikasema daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuangalia kina Shua Boy, nimekuja kuangalia kina Ambundo. Hao walikuwa wanasema kwamba eti Yanga inategemea mchezaji Fiston Mayele peke yake kwenye kutetema. Sasa na sisi tunawaambia sio Fiston Mayele tu. Kama mnavyoona sasa hivi ndugu yangu. Eh bwana, yani zile mize zilikuwa zinapigwa jana, sasa tuna chenga nyingi. Sasa hivi katikati ya uwanja bwana, tunakuangalia golikipa umekaaje, tunakuwasha. Na ukidaka mikono una. Unaona ile mizeli ya kwanza ile mpaka yule mtangazaji kwa anasikiliza jana kwenye redio anakuambia imepigwa wani mizeli ya huyo dogo Ambundo. Hizi kwa kitaalamu zinaitwa blockbuster huku. Hii ni hatari mzee. Baba ilipigwa ile ya pili ile. Mama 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 mama. Yaani kamkuta yule daktari yule nani yule goalkeeper yule. Namkuta anahangaika tu kwenye nyavu kama samaki kananasa kwenye nyavu. Imo. Unaona kalala chini naona anajikunguta mikono nikaona tayari kidole kashapasuka. Na kwa taarifa niliyoipata haraka haraka kwa sababu mgogo na mwe mtu na mjomba wake. Sio gogo na wae hata usiku nawasiliana. Wakanipigia simu bwana goalkeeper kashavunjika mikono. Nikamwambia hey, siku nyingine asirudie tena. Sasa hivi tuna hasira kweli kweli ndugu yangu kama unavyoona wenzetu wale. Walivyoona sisi tunakuja moto naambia tunawazidi mipointi karibu mwa 15 10 ngapi. Wakajifanya sasa wanakuja na wao wanapunguza punguza, tukaona sasa hivi na sisi tunakuja na staili nyingine. Kama nyinyi mmekuja na kupunguza, sisi tunakuja na staili ya kuambia ukipunguza tunajaza. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunakwenda nao punguza na jaza. Kwa hiyo sasa hivi zilikuwa point 8 walikuwa wanapiga kelele kwamba bado mechi tatu waweze kutukuta. 4 zishaongezeka tena. Kwa hiyo tumeongezea pale walipokuwa wamepunguza kwenye 8 tumeongeza tena 3. Kwa hiyo 11. Kwa hiyo sidhani kama sasa hivi staili tunakwenda nao na sisi tunaambia kwamba kila mmoja ashinde zake, afu tuone sasa mwisho wa msimu nani bingwa. Lakini mimi nikiangalia kwa sababu nimemkunyuga yule, najua bado mechi zangu ngapi kwa kuwatangaza bingwa. Ndio maana hapa naongea kibingwa bingwa tu sasa hivi, Yanga bingwa Yanga bingwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua nishamkanyaga yule. Bado mechi zangu tatu. Sasa hizo tatu hizo nikipiga hizo tatu bim! Yaani huko kwingine hata akishinda hawezi kunikuta hapa niwe. Hata shinda zote zilizobakia na mzidi pointi 2. Kwa hiyo ni jinsi gani mimi bingwa? Kwa hata hizo kila anazopiga kwamba tunawakuta baba. Unajua kuna kitu kimoja, unajua wanasema kwamba wote tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Jamani, mwizi siku zote usimkimbize kimya kimya. Yaani atakuwa mkimbiza na mayowe. Huyo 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 anapaga wewe. Sasa wewe kimya kimya. Ala. Sasa naweza kapita hata kwa watu hawa wanafanya mazoezi, lakini ukiwa unamkimbiza mwizi mwizi hata uko mbele na mdaka. Lakini wewe unamkimbiza kimya kimya, anaondoka zako, unajua wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wacha endelee kutukimbiza kimya kimya. Si kipindi hicho tunasema eh bwana, tulia tulia tulia. Ile baba ile unabanaga kule pembeni kule yale magari yanaonyesha indicator namna hii kwamba liko offside. Kwa hiyo na sisi tunaambia eh bwana, unikuti mimi, wewe endelea kukaa hapo chini, mimi niendelee kukuchungulia namna hii kwa dharau, afu mwisho wa siku mpaka msimu unaisha. Eh bwana, wale ndugu zangu wale simbilisi, eh bwana, kukamata pale nafasi ya juu pale bana ni nadra ndugu yangu, ni nadra. Kwa sababu sasa hivi tunamtoa Mayele sasa hivi tunakwenda na misili ya kina Ambundo katikati ya uwanja imo. Hatuna mambo mengi sasa hivi, sijui chenga sijui mpaka Dickson hapo baba shuti la sidhani hata nyavu zitakuwa zima zile. Kwa sasa hivi tulikuwa sasa hivi huko sasa hivi hata akifunga Ambundo watu wanatetema tu. Akifunga nani yule mtoto yule nani Halidi ya utafu tunatetema. Akifunga Bangala tunatetema. Kama unavyoona Bangala alivyoingia ndani ya dakika 5-6 Dodoma Jiji walikuwa wanacheza kama analima yale mazabibu. Wamemiminwa kadi, unaambiwa za njano zile si chini ya 7 ndani ya dakika 5. Yule mwingine naye kaleta jeuri jeuri swika tumwa yule, nakwambia eti unakuja kumkaba we Bangala.
Piga kadi nyekundu kule na kwa tunawaonya. Kwa hiyo hawa wanaowatuma kwamba nendeni mkachezee alafu mwaumize. Sasa hivi sio watuumi bado tunawaumiza kwa makadi. Tena mechi inayofuata kale katoto kale kanataka kuporomoka daraja kale sijui Mbeya Kwanza. Yaani kale kia Mungu kale ndo naenda na kashindilia, maana kule chini kanapepea kama embe. Kananing'inia kama embe, kama unajua embe lina embe likipigwa na upepo chini. Kwa kale naenda kukashinda. Hapo hapo nakuja kukagaragaza, nasikia kama imepata bahati bahati kule, nasikia sijui mechi imeahirishwa, sijui ambulance sijui imefika imeshindwa kwenda uwanjani, mechi imeahirishwa, sasa sijui nani zile point atapewa, sasa sijui Mbeya City sijui. Lakini mimi nikajua kale ka timu ingawa ni Mnyakyusa na mwe mtu na mtani wake, lakini wanasema kwamba unapotafuta kitu wewe muombe mabaya. Kwa kale ka Mbeya City mimi sitakaonea hata huruma kia Mungu.
Kambe ya kwanza sasa.
Kambe ya kwanza mimi najua anafuata nao. Najua nikitoka kwa Mbeya kwanza namfuata yule nani biashara yule. Wanajifanya wao wanamgambo wa mpakani sijui kumbe ni nani sungusungu, unaona bana. Kwa hiyo naenda namgaragaza yule nani sungusungu. Yaani nikitoka hapo kwa Mbeya kwanza nenda mgaragaza sungusungu. Nikitoka kwa sungusungu si naweza nikadondoka kwa Gonga Nyundo Mbeya City na nafika namgaragaza, nikirudi hapa na mechi zangu hapa mfululizo kama tatu. Kuna polisi hao ni hata kauli yao mbiu nzuri kweli wale polisi wale. Wanakwambia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo mimi najua hiyo siku hiyo wakija polisi hapa wanakuja kutulindia point, tunachukua point wanatuhifadhia, wanatusindikiza tena kwa kingola kabisa. Baada hapo namsubiria sijui kosi ile toto la Simba lile. Na wanakuja na ligaragaza, tunasubiria mechi ya mwisho ya wale ndugu zangu wale nani wale miwa wa Luguru wale. Na namgaragaza. Mimi nimekwambia kabla ya mechi mbili za mwisho mimi tayari nishatangaza ubingwa, hizo zingine nitazichukua pointi, nitamwangalia ndugu yangu. Maana sasa hivi nafasi ya pili wanaogombea kwa wawili tu. Wanaogombea muuza juisi na muuza juisi, yani Azam Cola na Mwene, hao ndio nafasi ya pili anagombea. Kwa hiyo tunawaacha hawa nafasi ya pili waendelee goli. Lakini huku juu mimi na mama kochi tunahamia kochi na kochi tunahamia. Lakini hapa nafasi yani hana la, mimi na sijui wanacheza siku kesho kutwa, najua wale kula na doto wataangaliana point sasa. Akimwona mwenzake na point za kupepea anaweza kamgea. Kwa wale pipa na mfuniko. Azam na Simba pipa na mfuniko. Kwa
Kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mnyama kamuua Pamba na amekufuata hapa. Ulisema oh, mnyama atakukimbia, mnyama kaja. Mnatoka kwa mnyama nyie.
Bwana, hii inaitwa karibu kiumeni au tukutane Arusha. Yaani nilivyokuwa namtamani yule. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, msimu uliopita yote ilikuwa mzunguko wa kwanza tunatoka sare ambao kachukua ubingwa yule Simba. Msimu wa mzunguko wa kwanza tunatoka sare, mzunguko wa pili tunamkanda. Sasa nikashangaa mechi ya kwanza sare, mzunguko wa pili sare. Nikajiuliza ina maana gani? Kumbe Yanga bwana akasema huyu tukisema tumdundo mzunguko wa pili huyu anaweza katukimbia kule Arusha. Tunaweza tukamgia maumivu. Sasa huyu ngoja tuwe sare ili tumkaribishe kule. Kweli bwana. Kajileta mwenyewe yule kwenye chumba cha msela yule, jamani, namuonea huruma. Kule Arusha mimi nitamchukua. Yani nilikuwa namtamani yule. Kwa show hii mimi ni mzuri, naona vizuri kweli kweli kujileta. Namtamani mechi hata kesho kutwa mimi. Tena mechi hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia, mimi naweza nitaka nikashuhudie kule kule ninavyomgaragaza Arusha. Kwa sababu ninajua nikimgaragaza kule, sijui ataanza kuelekea mikoa jirani huko, sijui atarudi huko. Haieleweki. Lakini mimi namtamani, mimi nataka makombe yote haya mimi yabebe. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa Pamba, ndio maana nikasema Simba na nani na Pamba. Mimi najua kabisa hawa wanapita kwa sababu mpira wa Simba wakishaona mpira wa miguuni umewashinda, baba M-Pesa kwenye M-Pesa biashara shaisha. Kwa hiyo mimi najua wale alivyo, maana mimi niliangalia mpaka dakika 45 za mwanzo ndio Simba anakuja kupata goli kigoli kimoja. Baada ya kuingia chumbani ndio muamala ukazidi wa M-Pesa kule, ndio wale mabwana wakaanza kupigwa migoli 4. Kwa hiyo wanasema kwamba wao wameingia nusu finali kwa kishindo, si mechi ya kwanza sio wameshinda 7, sio ya pili wakashinda sijui 6, hii nyingine wameshinda 4. Kwa hiyo ndani ya mechi tatu wanasema wana goli kama 16. Sasa tunasema Mungu vizuri kabisa. Sasa mnakanyaga hivi vitoto vitoto, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zimemuingiza Simba kwenye nusu finali, mimi niko vizuri, Simba kapewa vibonde kuinama. Kwa nini? Hebu cheza mechi mimi. Mimi nimecheza na timu ambazo zote zipo kwenye ligi kuu, lakini huyu Simba mama mama mama, ukianzia Ruvu Shooting wa kupepea, ukiangalia huyu da kwanza hata yupo kwenye ligi kuu, ukimwangalia huyo Pamba mwenyewe alishiriki miaka hiyo kwenye ligi kuu kabla jeshi halijavaa halijaanza hata kuvaa kaptula. Unaona bana, kwa ni jinsi gani mimi niko vizuri ya kumbovu, ndio maana kapewa vitimu vibovu. Sasa kwa sababu kashajileta mwenyewe kwenye chumba cha msela, na mimi ninasema welcome hapa kwenye chumba is house, white house, nije nikushughulikie, nina hamu na wewe hivi na tatali sijui lini. Maana mimi unajua kidume kinachojiamini wake kinatangulia sehemu kinamsubiri. Nimemsubiria kwa hamu, niko muda mrefu pale Arusha kuona, najua huko kwenye ligi kuu anajua ana chake. Kwa hiyo mimi najua atakuja kulitolea povu kombe la FA. Na sisi tunasema kwa hiyo njoo utoe kovo ilo povu lako, na sisi ilo povu tutalipanguza, tutalimwaga kwa mechi ya nusu finali.
Yanga bingwa hata huko kwenye Azam Federation, kwa sababu sioni mimi simbilizi pa kutokea yule. Kwa hawa simbilizi walikuwa wanasema kwamba Fiston Mayele sasa hivi kutetema basi, na sisi tunasema huo ukinyemba uliompiga Fiston Mayele tunasema wako vizuri na ukinyemba wao, lakini tunajua Fiston Mayele sisi unajua wala wanamuomba Mungu, anajua Mungu anamuomba wao, Mungu wa mbinguni au Mungu wa hapa ardhini wa ahera. Kwa hiyo na sisi tunamuomba huyo huyo, au tukiwezekana sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu hapa tunamjua sisi. Mimi najua Fiston Mayele katika hizi mechi ambazo zimebakia ngapi? 6. 4 lazima ateteme. Lazima hiyo. Na kutetema kwenyewe si chini ya goli mbili mbili. Kwa hiyo yule anayetaka kushindana na Fiston Mayele kwamba eti anataka wachukue kile kiatu cha dhahabu, anajisumbua bure, maskini wa Mungu. Eh bana, mechi ya nani ya Mbeya kwanza? Fiston Mayele anatetema goli mbili. Mechi ya Mbeya nani wale nani biashara nani wewe biashara wao mara anaenda kutetema. Kwa kiatu cha dhahabu namuona Fiston Mayele bado anacho. Yanga sisi bingwa, kocha bora Yanga, sijui yani kila kitu nataka tukibebe wale.
Beki bora Yanga.
Beki bora Yanga, wachezaji bora Yanga, kocha bora Yanga, timu bora Yanga. Yaani sisi tunataka tubebe kila kitu. Hatuachii hata kombe. Mimi najua nataka kukuruka ili mradi tusiwaseme kwamba tumewabeba, kwa sababu tunajua kishiriki msimu ujao kwenye klabu bingwa. Wanavyotangaza pale hawasemagi kwamba, wanasema kwamba ligi ya mabingwa. Sasa tunaangalia nani kachukua kombe ndani ya mwaka huu ni Yanga. Kwa hiyo hawa Simba tutakuwa tumebeba sisi kwa sababu wako nyuma, kwa sababu huwezi kuja kucheza kwenye klabu bingwa ukitegemea vipoint za miaka iliyopita. Mimi bingwa mimi nawabeba, nambeba Simba, nambeba Zamu, nambeba na kamata nafasi ya 3 ya 4. Kwa hiyo mimi ndo nawabeba kwa sababu wanasema bingwa wa nchi anaenda kushiriki klabu bingwa ni Yanga, hao wengine wanabeba kwenye mgongo wa Yanga. Kwa hiyo mimi nimekwambia hizi point, unajua kila kitu wanasema kwamba mipango ndio kila kitu. Viongozi sasa washaona zile sare tatu, kaona hapa kuna kitu. Kwa hiyo washakaa sawa, washaweka mipango safi, wachezaji wenyewe washasema hasa hivi mechi zote tunacheza fainali. Kwa hiyo sasa hivi hatupotezi mechi hata moja. Mechi zote 6 lazima tuchukue pointi zote na lazima tuwe mabingwa. Ubingwa tunatangaza mechi ya biashara. Yanga bingwa mpaka sasa hivi. Hakuna mshindani zaidi yetu.
Hem, zungumza na mashabiki wa watani zako Simba kwa dakika moja.
Kwanza mimi wale mashabiki wa Simba mimi nawaambia kwanza nawapa pole, kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyofoka kwenye mitandao wanakuambia eti tunamkimbiza mwizi kimya kimya, na sisi tunasema kwamba endeleeni kutukimbiza kimya kimya, na sisi tushawasha indicator, sidhani kama naweza kutu. Kwa hiyo mimi nawaambia wajiandae msimu ujao kuja kutupigia saluti ya namna hii kwamba asante mabingwa wa nchi, mmepambana tena mmeshinda bila kupoteza mechi. Yaani ilitakiwa Simba sasa hivi, yani kwanza wale hawajielewi. Ilitakiwa sasa hivi tupokezane kwa sababu msimu uliopita yeye alikuwa anachukua kombe, mimi nilikuwa nachukua point. Kwa sasa hivi itakuwa tubadilishane sasa. Mimi nichukue kombe, yeye achukue point, lakini kachemka kona wapa pole kwa hilo. Kwa mimi nachukua kombe, point za kwao, kwangu ameambulia vipointi kimoja kimoja tu. Kwa kwangu mimi kuchukua point kachemka, lakini misimu yote minne mimi nimebeba point kutoka kwake. Kwa nawapa pole, waache kupiga kelele, sisi tunajua hizo kelele wanazopiga. Ni sasa na wale walevi wa kwenye Wanzuki.
Shukrani sana.
Bwana poa poa.
Sawa, huyo ni Mashaka Kapingo, shabiki wa Yanga maarufu zaidi kama mzee wa Utopolo, na umemsikia hapo akizungumza masuala mengi kabisa. Nakumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi binafsi, bodyguard, unaweza ukawaona. Wanapatikana Instagram kama K4S Security, na tunao vile vile pia Mapembe Lokago, hawa ni mabingwa. Ukihitaji kuagiza mizigo yako kutokea China kuja Tanzania, basi wewe agiza masafirisha mzigo wako na Mapembe Lokago. Vile vile tunao Robi Sportswear ambao ni wauzaji wa viatu na raba kali za aina zote. Wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, wanatazamana na Big Bonny Shell. Wako jirani kabisa na Big Bonny Shell pale. Tunao pia Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za mnyama Simba, Tanzania Prisons pamoja na polisi Tanzania. Na vile vile pia tunao Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia IKEA Technology, hawa wenyewe ni wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake, lakini vile vile ukihitaji laptop unapata, lakini ushauri wa kiufundi kuhusiana na bidhaa za kompyuta unaipata IKEA Technology, ambao kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, lakini vile vile wanatazamana pale na petrol station ya Total. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo na huyu ni mzee wa Utopolo, ameonyesha mbwembwe zake zote, na hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.